Ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na programu yetu na tutamkaribisha mzungumzaji wa nne ambaye ni shekhe wetu Sheikh Morisho Qasim, ambaye ni shekhe ambaye amesomea kwanza Azhar Sharif Misri, Egypt, kisha baadaye akaenda Saudia vile vile kusoma. Hivi anasoma vile vile Saudia katika Jamia ya Malik Khalid. Kwa hiyo tunamkaribisha atolee mada yake ambaye atazungumzia kuanzia kuchukua kwa Uthman ibn Affan uongozi mpaka kufa kwake. Tafadhali ya Sheikhana Al-Fadil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، هو وحده لا شريك له في ملكه ما له ثاني. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وشفيعنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, naanzia pale ambapo alipoishia ndugu yangu. Kuna kitu kimoja tu ambacho kutokana na uchache wa muda hakuweza hata kugusa kidogo, ambacho ni kifo cha Umar radhiyallahu anhu. Kwa ufupi ni kwamba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliuawa kwa kuchomwa kisu mara mbili. Alichomwa kisu na kafiri anayeitwa Abu Lu'lu'atu al-Majusi au Abu Lu'lu'ati al-Majusi. Abu Lu'lu'a ndiyo mtu ambaye alimchoma kisu sahaba mtukufu mpendwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Abu Lu'lu'a alipomchoma kisu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Umar alipomjua kwamba aliyemchoma kisu ni kafiri, akasema hivi: alhamdulillahi alladhi lam yaj'al qatili muslima, Yuhajuni inda Allahi bisajdatin sajadaha. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alisema hivi, sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba hakujalia muuaji wangu mimi kuwa ni Muislamu, ili asiji kunijengea hoja siku ya Kiyama kwa sijida moja aliyoisujudu hapa duniani. Kwa hiyo Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alimshukuru Allah kuona kwamba aliyemuua hakuwa ni Muislamu bali alikuwa ni kafiri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapo ndipo nitaka nigusie tu kwa ufupi namna gani alivyouawa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ambaye kwamba alikuwa ni kiongozi zama hizo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu amekwisha uawa, kiongozi kauawa. Hapo hapo panatakiwa papatikane kiongozi mwingine, kwa sababu Waislamu wasibaki bila kiongozi, na hiyo ni sunna ya Uislamu. Hata mkiwa watu watatu katika msafara au katika jambo, mnatakiwa kumteua kiongozi wa hilo kundi lenu. Hata mkiwa wawili, mnatakiwa kumteua kiongozi baina yenu. Inaeleweka kwamba aliyekuwa kiongozi baada ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kwa hiyo kipengele cha kwanza ambacho nitazungumzia katika uongozi na utawala wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, jambo la kwanza nitapandia ngazi hapo hapo ni kaifiyatu tawalli Uthman ibn Affan al-khilafa, namna alivyochukua utawala Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Alipopigwa kisu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Umar kabla hajakata roho aliweka au alichagua mwenyewe kwa mapenzi yake watu sita. Mtu wa kwanza ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, mtu wa pili ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, mtu wa tatu ni Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, na mtu wa nne ni Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, na mtu wa tano ni Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, na mtu wa sita ni Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Hawa ni watu sita ambao Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliwaachia Waislamu kwamba watakapofanya ushauri wa kuteua kiongozi, watapofanya kikao cha shura, basi asitokei isipokuwa ni mmoja katika hawa watu sita. Narudia tena, mtu wa kwanza ni Uthman ibn Affan, mtu wa pili ni Ali ibn Abi Talib, mtu wa tatu ni Talha ibn Ubaidillah, mtu wa nne ni Zubair ibn al-Awwam, mtu wa tano ni Abdurrahman ibn Auf, na mtu wa sita ni Saad ibn Abi Waqqas. Na hapo ndipo panapatikana qissatu shura, hapo ndipo panapatikana kisa au simulizi la shura, la ushauri uliotoka kwa ajili ya kumteua kiongozi wa Waislamu. Anayepokea kisa hicho ni Imamu Bukhari rahimahullah, katika kisa kirefu sana. Baada ya kuuawa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Waislamu walimwendea Umar kabla hajakata roho, ameshapigwa kisu, wanamwendea Umar, wanamwambia unatakiwa uache usia, ausia Umar, ausia Amira almu'minin, toa usia wa kiongozi atakayekuwa baada yako wewe kiongozi wa Waislamu. Istakhlif Acha kiongozi baada yako. Lakini Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akasema, ma ajidu ahaqqa bihadha al-amri min haula'i nafar, mimi sipati mtu mwenye haki ya huu utawala zaidi ya wale watu ambao nimewateua, kwa sababu hawa ni watu ambao Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikufa hali ya kuwa ni mwenye kuwaridhia. Umar alisema tuufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa anhum radhi, hawa watu mtume kafa hali ya kuwa ni mwenye kuwaridhia. Fasamma, akawataja majina Aliya wa Uthmana wa Zubaira wa Talha wa Saada wa Abdurrahman ibn Auf. Hao ndio watu ambao Umar ibn Khattab radhiallahu anhu ameacha ushauri kwa Waislamu wawateue. Kwa hiyo ushauri ukaenda kama hivyo. Akasema Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, yashhaduhum Abdullah ibn Umar walaysa lahu min al-amri shay. Hawa watu Umar, mtoto wangu mimi, mwanangu mimi ambaye ni Abdullah, anawashuhudia, na huyu mwanangu huyu hana lolote katika hili jambo la uongozi. Hapa Umar anamtenga kabisa mwanaye katika masuala ya uongozi, kwa sababu Uislamu zama hizo ulikuwa na ile sabgha annabawiya, ungaliki na ile chembe chembe za hali ya unabii. Hakuna kuteuana ovyo ovyo, hakuna mambo ya kupeana vitu. Kama ingelikuwa Uislamu ni kupeana, basi angelimpatia mwanaye Abdullah ibn Umar, lakini anamtoa kabisa, anamwambia mwanangu hayupo katika hayo mambo. Fa in asabat al-imratu Sa'da fahuwa dhak. Lakini mtu ambaye alikuwa anampendelea zaidi ni Saad. Akasema ikiwa Saad atapata uongozi, basi hilo ni jambo lake linamhusu, kwa hiyo uongozi utamstahili. Akasema wa illa falyasta'in bihi ayyukum ma umira. Kwa hiyo ikiwa Saad atakosa uongozi, basi mjisaidie kwa yoyote ambaye atakayepewa huo uongozi. Fa inni lam a'zilhu an ajzin wala khiyana, sababu Saad alikuwa ni katika viongozi alioteua Umar. Katika viongozi wake alimteua Saad kwenda kutawala mji wa Kufa, ni katika miji inapatikana Iraq. Kwa hiyo kabla ya kufa kwake akawa amemtoa katika uongozi akamleta Madina, lakini anasema mimi sikumtoa huyu mtu katika uongozi isipokuwa ni kwa ajili ya haki, wala sio kwa ajili ya batil. Kwa hiyo ikiwa atachaguliwa basi ni bora. Kwa hiyo Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipokata roho na akazikwa, Waislamu walijikusanya, lakini Abdurrahman ibn Auf akasema ij'alu amrakum ila thalathatin minkum, akawaambia wale watu sita. Yeye kwanza akajiengua katika uongozi, akasema mjaalie au muweke katika viongozi hawa watu watatu. Kwa hiyo yeye akawa amefanya nini? Amejitoa, akateua wenyewe anapenda yeye, akasema mchague katika hawa watu watatu miongoni mwa wale ambao Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliwateua, ambao ni Zubair na Talha na Saad. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kila mtu anakimbia madaraka, lakini leo dunia ya leo madaraka yanakimbiliwa kwa sababu ya kutafuta nini? Kujifaharisha na kupenda ukubwa na kupenda ubwana na kupenda ushefu. Lakini masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuwa na hiyo tabia. Kwa hiyo watu sita ambao Umar amewachagua, mmoja anaanza kujitoa, ambaye ni nani? Abdurrahman ibn Auf. Akamteua nani? Zubair na Talha na Saad. Saad akasema ja'altu amri ila Abdurrahman ibn Auf. Saad naye akasema mimi sitaki, mimi naweka kura yangu nampa nani? Nampa Abdurrahman ibn Auf. Na yeye akafanya akajitoa katika swala zima la nini? La uongozi. Hapo pakabaki bure, kiongozi bado hajapatikana. Zubair naye akasema ja'altu amri ila Ali, mimi kura yangu mimi nampa nani? Nampa Ali ibn Abi Talib Radhiyallahu anhu. Hapo tayari Zubair amefanya nini? Amekusha jitoa katika swala nzima la nini? La uongozi. Na hapa kuna faida kidogo. Kundi fulani katika Waislamu, ni kakundi katika Waislamu, kwa sababu tukiwatoa na wanajiita Waislamu haitakuwa vizuri. Mashia wanajiita Waislamu, lakini kiuhakika ukifuatilia unakuta kwamba Uislamu wao una matatizo. Wanamtuhumu Zubair kwamba alikuwa hampendi Ali ibn Abi Talib, lakini unakuta kwamba hapa Zubair kamteua nani? Ali ibn Abi Talib kuwa kiongozi. Talha naye akasema ja'altu amri ila Uthman, na mimi kura yangu nampa nani? Nampa Uthman. Kwa hiyo unakuta kwamba wale watu sita wote wamekushajivua madaraka, anabakia ni nani? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kwa hapo sasa imekuwaje sasa? Baadaye hapo sasa ndio watu wote wamejitoa. Tanazala thalatha, tanazala Talha wa Zubair wa Sa'd ibn Abi Waqqas almurashahuna ila thalatha. Idhan thalatha, Ali ibn Abi Talib wa Uthman ibn Affan wa Abdurrahman ibn Auf. Watu watatu wameshajitoa. Talha amejitoa, Zubair kajitoa, Saad kajitoa, wanabakia ni watatu sasa ambao hawajasema kwamba wamejitoa. Abdurrahman yeye alimteua mtu, lakini hakusema kwamba mimi sitaki. Alimteua mtu. Sasa panabakia Ali na Uthman na Abdurrahman. Abdurrahman ibn Auf yeye akasema sasa, na yeye akajitoa akasema hivi, ayyukuma tabarra'a min hadha al-amr fanaj'alhu ilayhi. Anamuuliza Ali na nani na Uthman, katika nyinyi wawili nani ambaye anajitoa katika hili jambo la uongozi ili tumpe? Huyu ni nani? Abdurrahman. Anawauliza Ali na nani na Uthman, nani mmoja wenu tabarraa, amejitenga mbali na uongozi wa Uislamu ili tumvike nao, tumvalishe nao. Wallahu alayhi walislamu la yanzuranna afdalahum fi nafsihi. Faaskata ash-shaykhan au fauskita ash-shaykhan. Abdurrahman anasema ninaapa kwa Mwenyezi Mungu na Uislamu, Mungu ataona nani mbora wa Waislamu kwa nafsi yake. Kwa hiyo hapo akawanyamazisha Abdurrahman, akawanyamazisha Ali na nani na Uthman. Yaani mmoja tu angesema mimi sitaki, huyo ndo angefanya nini? Angelipewa ule uongozi. Kwa wote wakanyamaza. Lakini Abdurrahman akasema afatajalunahu ilayya wallahu alayya alla alu an afdalihima. Hivi kweli Uislamu huu mnaujalia uongozi kuwa kwangu mimi? Akasema wallahi ninaapa Mwenyezi Mungu, wallahu alayya, na Mwenyezi Mungu yuko juu yangu mimi, alla alu an afdalihima, mimi siwezi kumili kinyume na wabora wa huu uongozi ambao ni watu wawili. Anakusudia nani? Uthmani na Ali ibn Abi Talib. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa tunaona kwamba haya ni mapambano ya maneno kuhusikana na uongozi wa Uislamu. Kwa hiyo kwa haraka haraka ili tuokoe muda, ni kwamba Abdurrahman ibn Auf akamwambia Uthmani, inua mkono, irfa yadak, inua mkono ya Uthman, inua mkono nikupe bai'a, nikupe bai'a. Bai'a ni makubaliano au mapatano yanayompa mtu dhima, yanayompa mtu mzigo wa jambo ambalo unampa lile bai'a.
Yani mkono makubaliano kwamba tunakukubali wewe kuwa kiongozi. Kwa hiyo Abdurrahman akampa baya nani? Uthman, akampa mkono wa baya, fabayaahu wa bayaa lahu Ali. Kwa hiyo alianza kumbai Uthman ni Abdurrahman ibn Auf, akafuata Ali ibn Abi Talib, wa walaja ahlu dari fabayauhu. Kwa hiyo watu wote wa nyumba wakaingia pale wakampa bai'a Uthman radhiyallahu anhu. Kwa dakika hiyo hiyo Uthman akawa ni kiongozi wa Waislamu kuanzia hapo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, kwa nini Uthman radhiyallahu anhu alikuwa anastahiki kuwa kiongozi? Kwa nini walimchagua kiongozi? Ni kwa sababu Uthmanu ahaqu bil khilafa. Kipengele cha pili nasema Uthmanu ahaqu bil khilafa. Uthman ndio alikuwa anastahiki kuwa khalifa wa Waislamu. Waislamu walijikusanya wakambai'a, bimaana wakamkubali. Na yeye alikuwa ni mbora wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya Abu Bakari na Umar. Hapakuwa mbora zaidi ya Uthman ibn Affan, na ndio maana Waislamu walimkubali kuwa kiongozi. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema kunna na'dilu ba'da Rasulillah bi Abi Bakr, kunna na'dilu ba'da Rasulillah bi Abi Bakri ahadan thumma Umar thumma Uthman thumma natruk. Anasema tulikuwa tunamkubali baada ya Mtume, tulikuwa tunamkubali nani? Abu Bakr. Bimaana kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki walikuwa wanamili kinyume na yeyote yule isipokuwa ni nani? Abi Bakri Siddiq radhiyallahu anhu. Baada yake anafuata nani? Anafuata Umar, baada yake anafuata Uthman. Kisha wanaacha masahaba wengine katika fadhila zao wao kwa wao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni moja ya kuonyesha kwamba Uthman alikuwa anastahili kuwa kiongozi baada ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kwa sababu swala hili la uongozi Mashia wamelibeba utafikiri kwamba ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Yaani wao nguzo tano za Uislamu kwao sio bora zaidi ya uongozi uliobakia baada ya mtume kufariki. Kwa hiyo wao wanasema kwamba Abu Bakar kafiri, Umar kafiri, Uthman ni kafiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu walinyakua uongozi ambao mtume alimwachia Ali, wao wakafanya nini? Wakauiba. Lakini hapa tunaona kwamba Waislamu walikubaliana kwamba Uthman awe kiongozi baada ya nani? Ya Umar ibn Khattab, na ndivyo hivyo walikubaliana Abu Bakar awe kiongozi, na ndivyo hivyo walikubaliana Umar awe kiongozi, wale wale Waislamu. Kwa sasa inabidi kufurusha Waislamu wote baada ya mtume kufariki ili umwache Ali peke yake awe Muislamu. Yeye itawezekana kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, masahaba wanasema tulikuwa tunamili kinyume na yoyote isipokuwa nani? Abu Bakar na Umar na Uthmani baada ya mtume. Na hayo mambo katika riwaya zinasema hivi, wa kana Rasulullah yasmauna wala yunkiru, na mtume alikuwa akitusikia na hakemei jambo hilo kwa sisi kumfadhilisha nani? Abu Bakar na Umar na nani? Na Uthmani. Mtume aliridhia jambo hilo kabla hajafa kwamba hawa ni watu bora baada yake. Hii ni alama ya kuonyesha kwamba Mashia hawana hoja ya kusema kwamba Ali ni bora zaidi ya masahaba wote baada ya mtume. Naam. Na katika maulama wa Kiislamu ambao Swala hili waliliweka wazi kabisa, wakasema mmoja katika maulamani Imamu Ayub ibn Abi Tamima As-Sakhtiyani na Imamu Ahmad na Imamu Ad-Daraqutni, hawa ni wanachuoni wakubwa waliotokea katika karne hizo za mbali kabisa baada ya masahaba kwa muda mrefu. Wanasema hivi: man qaddama aliyan ala Uthman faqad azra bil muhajirin wal ansar, atakayemtanguliza Ali kinyume na Uthmani basi huyo amewadhalilisha muhajirina na ansar ambao ni masahaba wa Maka na masahaba wa Madina ambao walikubaliana kwamba Uthmani ni bora kuliko Ali katika uongozi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tukimalizia na kauli ya Ahlus Sunna kwa ujumla kuhusu Ali na Abu Bakar na Umar na Uthman, Ahlus Sunna wal Jamaa ambao sio Mashia, sababu Mashia wao sio Ahlus Sunna wal Jamaa, wana vyao huko wanavyojua. Kwa hiyo Ahlus Sunna wamekubaliana kwamba anna man qaddama Aliyan ala Abi Bakr wa Umar fa innahu dalun mubtadi', atakayemtanguliza Ali mbele ya Abu Bakar na Umar, huyo ni mpotevu, tena ni mtu wa bid'a, ni mzushi. Kwa hiyo Mashia ni mazushi, Mashia ni wazushi wa kwanza, na ndio uzushi ulianzia pale kwa Mashia. Waman qaddama Aliyan ala Uthman fa innahu mukhti, na atakayemtanguliza Ali mbele ya Uthmani huyo ni mwenye kufanya makosa, huyo amekosea. Wala yudallilunahu wala yubaddi'unahu, lakini huyo hawampi upotevu wala hawambidaishi. Hao ni Ahlu Sunna wal Jamaa kuhusikana na Ali pamoja na maswahaba watatu wakubwa. Na katika riwaya zingine maulama wakakazia kabisa, wakapiga msumari wa moto pale, wakasema kwamba man qaddama Aliyan ala Uthman qad za'ama anna ashab ar-rasuli khanu al-amana haythu ikhtaru Uthmana ala Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Atakayemtanguliza Ali mbele ya Uthmani, huyo amedai kwamba maswahaba wamefanya khiana, wamefanya khiana kwenye amana aliyowaachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapo tulikuwa tunazungumzia Uthmani kupewa utawala na Waislamu. Kipengele cha kufuata kinasema fadluhu, fadhila za Uthmani. Fadhila za Uthmani ni nyingi sana. Miongoni mwa fadhila za Uthman ni katika vita au jeshi la inaitwa Jaishul Usra. Jaishul Usra ni vita ya Tabuki ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunda jeshi kubwa, lakini Waislamu walikuwa na hali mbaya ya umaskini, ya ukosefu wa silaha na vyombo vya vita. Kwa hiyo akajitokeza nani? Uthman radhiyallahu anhu, akamwaga mali zake zote, yani mali nyingi sana akamwaga pale mbele ya macho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa anachukua zile mali, anageuza geuza, anaangalia, yani anastaajabu, anaona ajabu, anashangaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama faqala maqalatahu almashhura, akazungumza maneno ambayo ni mashuhuri sana, ambayo ni maarufu katika ahlul ilm. Yanasema kwamba ma darra ibn Affan ma amila ba'da al-yawm yuraddidu dhalika mirara. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhangaa kwa mali zile za Uthman akasema, Uthmani hajafanya madhara yoyote kuanzia leo, bimaana hajakosea kuanzia leo. Yani Mtume akawa anarejea hayo maneno, Mtume akawa anarejea hayo, ma dharra Uthman, ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm.
Uthman hajafanya madhara, hajadhurika kuanzia siku hii ya leo. Baada hii siku ya leo, kwa kazi aliyoifanya Uthman kwa kujitolea mali nyingi sana kwa ajili ya kuandaa Jaishul Usra, sababu vita ya Tabuk ilikuwa ni vita kubwa sana, ilikuwa ni vita miongoni mwa vita kubwa kubwa ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipambana akiwa pamoja na masahaba zake. Kwa hiyo hiyo ni moja katika ubora wa Uthman aliofanya zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika ubora wa Uthman, katika fadhila zake ni pale ambapo Abi Musa al-Ash'ari anasema istaftaha Uthmanu ala an-nabii. Uthman alipiga hodi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipiga hodi, anaomba afunguliwe mlango. Faqala iftah wabashirhu biljanna ala balwa takunu. Mtume akasema mfungulie huyo anayegonga mlango, mfungulie na umbashirie kuingia peponi. Lakini sababu ya yeye kuingia peponi ni kifo ambacho kitampata, yani ni balaa ambalo litamkuta. Ndio lile balaa lilimkuta mwisho wa uhai wake. Uthman kafa kwa kuchinjwa. Na katika ubora wa Uthman, katika fadhila zake, ni wakati fulani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu ya mlima wa Uhud, mlima ukatikisika. Mtume akauambia mlima wa Uhud, uskun ya Uhud, tulia ewe mlima wa Uhud, tulia. Falaysa alayka illa nabiyyu wa siddiqu wa shahidani, tulia ewe mlima, hayupo aliyekuwa juu yako isipokuwa ni nabii na siddiq. Huyu ni nani? Abu Bakr. Wa shahidani, na mashahidi wawili ambao watauawa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni nani hapo? Alikuwa Umar na Uthman. Kwa hiyo Mtume alikuwa juu ya mlima akiwa na watu watatu, akiwa na Abu Bakar, akiwa na Umar, akiwa na Uthman. Mlima ulipotikisika akauambia mlima, tulia, aliyekuwa juu yako hapa ni Mtume na nani? Na Siddiq ambaye ni Abu Bakar, na mashahidi wawili ambao watauawa kwa ajili ya dini. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatabiri vifo vya hawa watu wawili, na hii ni katika ubora wa Abu Bakar na Umar na nani? Na Uthman. Hicho ni kipengele kinaisha. Kipengele cha kufuata kinasema min alamati nubuwa, katika alama za unabii, yani katika miujiza ya mtume au katika utabiri wa mtume unaonesha unabii wake, ni pale ambapo Ubay ibn Ka'b, Murra ibn Ka'b anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru alfitana faqarrabaha famarra rajulun muqanna'un fi thawbin. Huyu Murra ibn Ka'b anasema kwamba nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kuhusikana na fitina zitazotokea. Akasema huyu Murra, alipokuwa mtume anazungumza akatupitia mtu fulani amejimaske, amevaa maski, haonekani sura yake. Mtume akasema huyu mtu, akaashiria kwa yule mtu aliyepita pale, akasema hadha yaumaidhin ala alhuda, huyu mtu siku hiyo atakuwa katika uongofu, atakuwa katika hidaya. Yaqulu Murra, Murra anasema faqumtu ilayhi fa idha huwa Uthman, nikamsimamia yule mtu nikaenda kumwangalia nikakuta ni Uthman. Kwa haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anabashiri, anatoa utabiri kwamba Uthmani Itafikia zama fulani wakati wa fitna, fitna itakuwa kali sana dhidi yake, lakini yeye atakuwa katika haki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Uthman ameteuliwa kuwa kiongozi wa Uislamu. Kama unavyoona alikuwa ni mtu bora sana. Tuangalie kwa haraka haraka katika mambo makubwa ambayo Uthman alifanya. Jambo la kwanza ni Ghazwatu Ifriqiya, vita ya kwenda kupigana nchi za Kiafrika. Zama hizo zilikuwa ni nchi za magharibi mwa Afrika ambayo ni Tunis, Algeria na Morocco. Zama hizo ndizo zilikuwa zinaitwa Afrika. Kwa hiyo Uthman katika mambo makubwa alifanya ni kwenda kufungua ile miji ambayo ilikuwa inatawaliwa na mabarbar. Hawa ni wa asili ya kizungu waliotoka nchi za huko Europe, walikuwa wanatawala hizo nchi. Kwa hiyo Uthman akaandaa jeshi kubwa sana kwenda kupambana na watu hao. Nikawa katika mambo makubwa ambayo Uthman alifanya, kwa sababu Uthman utawala wake uliendelea muda wa miaka 10, akawa akiandaa jeshi kubwa kubwa kwenda kufungua miji mikubwa mikubwa kwa ajili ya kupanua utawala wa Kiislamu. Na wanachuoni wa tarehe wanasema kwamba katika utawala wa Uthmani ndipo utawala wa Kiislamu ulitapakaa sehemu za mbali sana, ambapo ulifunguliwa mji wa Azerbaijan. Azerbaijan ni katika nchi za Kirusi, nchi za Warusi huko Uislamu ulifika zama za Uthman. Armenia ni katika nchi za Warusi pia katika Ulaya Mashariki, ilifunguliwa zama za Uthman. Kabul ambayo ni mji wa Afghanistan ulifunguliwa zama za Uthman. Sajistan ni katika miji ya Wafursi huko, Uislamu uliingia katika zama za Uthman, wa ghairuha kathir, na mingi katika miji ambayo zama za Uthman Uislamu ulitawala katika zama zake. Hiyo ni katika mambo makubwa ambayo Uthman radhiallahu anhu aliyafanya. Lakini tuangalie mambo makubwa sana ambayo Uthman aliyafanya zama zake ni kuupanua msikiti wa Madina. Zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama za Umar, za Abu Bakr Siddiq, msikiti wa Madina ulikuwa mdogo, Waislamu wameshakuwa wengi, kwa hiyo panatakiwa msikiti upanuliwe. Kwa hiyo kwa utawala wa Uthman msikiti wa Madina ukapanuliwa, kaburi la Mtume likajikuta limeingia ndani ya msikiti, kwa sababu Mtume na msikiti nyumbani kwake ilikuwa ni masafa machache tu. Nyumbani kwa Mtume na msikiti ilikuwa ni masafa machache, yaani unatoka msikitini unaingia nyumbani kwa Mtume. Kwa hiyo msikiti wa Madina ulipopanuliwa, kaburi la Mtume likawa limeingia ndani ya msikiti. Na katika mambo ambayo yalifanyika makubwa katika zama za Uthman, binau awwal ustuli bahri, ni kutengeneza moja ya majeshi ya baharini, yani jeshi la kwanza la bahari, zile mnaita bateau de guerre, katika utawala wa Kiislamu zimeandaliwa zama za Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Na katika mambo makubwa aliyofanya Uthmani ni jamu alqur'ani maratan thaniya, ni kuikusanya Qur'ani kwa mara ya pili baada ya kuikusanya zama za Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Akaja katika zama za Uthman akaikusanya Qur'ani kwa mara nyingine tena. Hapo alifanya kazi kubwa sana, aliwakusanya watu watatu katika Makuraish ambao walikuwa ni wasomi wakubwa wa Qur'ani zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamkusanya mmoja katika Maansar ambaye ni Zaid ibn Thabit. Kwa hiyo hawa watu watatu wa Quraysh alikuwa ni Abdullah ibn Zubair na Sa'id ibn al-As na Abdurrahman bin al-Harith, kisha na Zaid ibn Thabit ambaye ni mtu wa Madina. Hawa ndio watu aliwapa taklifa, yani aliwapa kazi ya kuweza kuikusanya Qur'ani kwa mara nyingine tena. Walamma kutibat al-masahif al-Uthmaniyya ursilat ila al-bilad al-islamiyya. Kwa hiyo Uislamu zama hizo walikuwa watu wanatofautiana katika visomo vya Qur'an. Kwa hiyo Uthman akaandika mushafu mmoja ambao uwakusanya Waislamu wote kwenye kitu kimoja. Ile khati aliyoiandika yeye akaizagaza katika miji yote ya Kiislamu. Na katika miji hiyo akatuma msomi mmoja wa Qur'an iende kuwafundisha watu huko Qur'ani kwa khati yake yeye, ambayo Ni khati ya mwisho ambayo yeye aliiandika kupitia lugha ya Makureish aliyokuwa anazungumza nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika kila mji akateua mtu iende kuwafundisha watu Qur'ani, na hayo ni katika mazuri ya Uthman ibn Affan. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumalizie mazungumzo yetu kwa sababu mambo ya historia ni marefu sana, ni marefu sana kuyamaliza, anaweza kuchukua hata mwaka mzima huko naongelea tu kitu kimoja. Kwa hiyo tukimalizia kabisa kabisa, tuzungumzie tu kwa ufupi kifo cha Uthman radhiyallahu anhu. Mambo ni mengi, hatuzungumzii fitna zilizotokea zama za utawala wake kwa sababu ni mambo marefu sana. Tuzungumzie tu mwisho kabisa kifo chake kilikuwa vipi. Kifo cha Uthman kilitokea baada ya fitna kubwa ambayo watu wa kutoka Basra na watu kutoka Kufa na watu kutoka Misri wamejielekeza wapi? Madina. Hapo ilikuwa ni mwaka wa 35 wa Hijra. Mwaka wa ngapi? Wa 35. Kabla ya hapo walikuja mwaka wa 34 kuja kuleta fujo, Uthmani akawatuliza. Huu mwaka wa 35 wakaja kwa nia ya kuja kufanya hija, lakini wanakuja kwa nia ya hija, lakini nia yao sio hija. Walieleweka kwamba wanakuja kufanya hija, lakini nia yao ilikuwa sio hija, nia yao ni kuja kumdhuru sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo watu hawa walijidhihirisha kwamba wanakuja kufanya hija, ikatofautiana idadi yao, wakasema kwamba walikuwa ni watu 2000. Kwa hiyo idadi, kujua idadi zama hizo ilikuwa ni kitu kikubwa, na ilikuwa ni ngumu kujua, lakini ilikadiriwa kwamba walikuwa ni watu ngapi? 2000 wanakuja kwa nia ya kuja kumuua kiongozi wa Waislamu. Hawa watu hapakuwa hata mmoja miongoni mwao ambaye ni sahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa ni watu ambao wameshasilimu, yani wamesilimu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki, wengine wamesilimu baada ya Umar, wengine wamesilimu baada ya Abubakar. Kwa hiyo ni watu tu wajinga wajinga tu walidanganyika, wanakuja kumuua Uthmani ibn Affan kwa kelele tu ambazo zimetokea zama zake. Kwa hiyo wakaingia nyumbani kwa Uthmani, wakaizingira nyumba ya Uthmani muda wa siku 40. Wakamzuia Uthmani radhiallahu anhu kutoka nyumbani kwake hata kwenda kusali msikitini, wakamzuia. Tena wakamzuia hata kunywa maji, na maji asinywe. Kwa hiyo aliyekuwa anasalisha Waislamu zama hizo ni nani sasa? Mmoja katika hawa watu wa fitna ndo akajipa madaraka ya kusalisha Waislamu kama ilivyo. Yaani wakati wa fujo watu wengine wanafanya nini? Wanaprofite mu desordre. Mtu mmoja akajitolea eti yeye sasa ndio imamu wa Waislamu sasa. Baada ya kumzuia nani? Imamu aliyeteuliwa na Waislamu. Kwa hiyo Uthman akaulizwa na mmoja katika masahaba anaitwa Ubaidullah ibn Adi, akasema hivi: anayetusalisha ni imamu wa fitna, unatuambia nini ya Khalifa Rasulillah, unatuambia nini? Uthman akasema as-salatu ahsanu ma ya'malu an-nas, swala ni bora katika mambo ambayo watu wanayafanya. Fa idha ahsana an-nas fa ahsin ma'ahum, kwa ikiwa watu watafanya vizuri katika swala, basi na nyinyi mfanye vizuri pamoja nao. Wa idha asa'u fajtanib isaatahum, wakikosea basi jitengeni mbali na makosa yao. Akamwambia tu hivyo, swala ni kitu bora, ataitengeneza swala vizuri kuwa pamoja naye, ataiharibu jitenge mbali naye.
Palikuja kundi kubwa la masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumtetea Uthman. Kila mtu anataka kumtetea Uthman. Miongoni mwa watu waliokuja alikuja Al-Hasan ibn Ali, Hasani mtoto wa Ali, akaja na Hussein mtoto wa Ali, akaja na Abdullah ibn Zubair mtoto wa Abdullah mtoto wa Zubair, na Abu Huraira na Muhammad ibn Talha ibn Ubaidillah na mtoto wa Talha. Wote hao wanaingia kwa Uthman, wanamwambia bana, sisi tunataka tukufanyie difaa, tukufanyie defense ya hawa wajinga wanaotaka kukuua. Lakini Uthman akawaamrisha maswahaba, sitaki vita kwenye utawala wangu, sitaki vita, muwaache na kile ambacho wanachokitaka kukifanya. Kwa hiyo Uthman bin Affan radhiallahu anhu akakataa maswahaba kumfanyia defense. Uthmani akauawa ndani kwake hali ya kuwa yuko anaisoma Qur'ani na mushafu uko mikononi mwake. Alikuwa pamoja naye vijana katika watoto wa maswahaba, Al-Hasan ibn Ali na Abdullah mtoto wa Zubair na Marwan mtoto wa Hakam na Muhammad bin Hatib. Hawa ni watoto katika watoto wa maswahaba, walikuwa na Uthmani zama anauawa, wakawa wanajitahidi kumfanyia defense, lakini walishindwa, na wao damu za mauaji ya Uthmani zikawatapakaa na wao katika mavazi yao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Uthman ibn Affan radhiallahu anhu ameuawa kwa dhulma iliyopangwa na watu kadhaa wakiongozwa na mtu mmoja Myahudi ambaye alisilimu kwa uongo, anaitwa Abdullah ibn Saba. Huyu ndio kiongozi mkubwa wa mauaji ya Uthmani radhiyallahu anhu. Lakini aliyeshika kabisa kisu cha kumchinja Uthman ni nani? Tukimalizia, ni mmoja katika watu wa Misri anaitwa Jabalatun. Huyo ndio mtu ambaye alishikilia kisu cha kumchinja Uthman radhiyallahu anhu. Aliulizwa Al-Hasan al-Basri kuhusikana na hawa watu waliomuua Uthman, akasema, kaulizwa hivi, akana fi man qatala Uthman ahadu min al-muhajirin au al-ansar, hivi palikuwemo katika watu waliomuua Uthman ni miongoni mwa muhajirin na ansar? Al-Hasan akasema kanu a'lajan min ahli Misr, hawa walikuwa ni mapunda. Yani amekusudia a'laj ni aina fulani ya mtu mpuuzi sana. Asina neno a'laj ni mapunda fulani fulani hivi. Kwa hiyo walikuwa ni mipunda fulani hivi imetoka Misri kuja kumuua khalifa wa Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni kwamba Uthmani kisha kufa, kinachobaki hapo ni Uislamu upewe kiongozi mwingine. Na kwa taarifa ambayo iliyomo katika vitabu ni kwamba hapa ndipo ilikuwa mwanzo wa fitna katika Uislamu, kifo cha nani? Cha Uthman radhiyallahu anhu. Khairul kalami ma qalla wa dalla wa jalla wa lam yumal. Maneno machache ni yale ambayo yamekuwa ni maneno mazuri, ni yale ambayo ni machache yakawa ni yenye kueleweka na yakawa ni yenye hadhi ya hali ya juu na yakawa hayachoshi kuyasikiliza. Kwa kiasi hichi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atupe elimu yenye manufaa na atufufue hiyo siku ya Kiyama katika kundi la watu wema, kundi la Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunamshukuru Shekhe kwa muhadhara wake, na hivi tunamkaribisha Sheikh Kibungo hafidhahullahu taala kwa mada yake ambayo inaanzia kwenye Ali alichukua uongozi mpaka Maarakatul Jamal. Faliyatafaddal. Na tunakumbusha kwamba ni mwanafunzi katika Jamiatul Qasim katika nchi ya Saudia Arabia.
Inshallah. Abshir, abshir. Abshir. Kwa moja nivae nyingine niweke wapi? Itanisumbua sha. Bismillah wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Ndugu zanguni, kabla sijaendelesha mada pale kwa ambapo shekhe wangu ameishia, ni kwamba sheitani akishindwa kumziwia mtu likubwa huwa anafanya harakati hata kwa lidogo. Sisi ni wajumbe kutoka pande za mbali kidogo Uvira, lakini huenda sheitani akaingia katika akili ya mtu kumwambia kama hawa maadamu wamekuja hawa ndio bora kuliko waliobaki. La wallah, hunaka mashaikh, tuko na ndugu zetu ambao ni afdal minna bikathir rubama min talabati alilm, huenda katika wanafunzi kuna ambao ni bora zaidi fadlan an mashayikh, tukiacha mbali mashayikh zetu. Kwa hiyo isiingii katika akili ya mtu kujua ambaye eti anapita hapa mbele tu yeye ni bora au ni alimu. La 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 wallah. Na yale ambayo tunawafikishieni hayatoki kwetu, huenda anatoka katika kitabu na tumekumbuka tu kwa muda mdogo na sio mengi. Basi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe na tupe ilmu yenye manufaa na tupe mwisho mwema, Allahumma amin. Na tutaendelea pale ambapo ameishia shekhe wetu katika tarikh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Qissa kama tunahadisia au kama tunafahamishana, sio story tu mtu anasikiliza sasa yuko anakula tena furahi. Hapana, hapa kuna mafunzo marefu, na ndio maana wanazuoni wengi wanasema kwamba maadamu sisi tuna uhai mfupi, ni bora kusoma vitabu vya tarikh na historia ili tujue wenzetu waliishi vipi, walikutana na changamoto zipi, ili sisi tusiyarudilii tena, maana hatuna muda kupoteza. Maadamu uhai wetu ni mfupi, tusome tarikh, tuangalie wenzetu walipatia wapi, walikwama wapi, ili yale makosa au pale ambapo walipokwama sisi tusipaingii na tukajikuta tunapoteza katika umri wetu. Na ndio hivyo tunakusomeeni yale ambayo machache sawa na muda ambao tuliopewa, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe katika dakika 30 tulizopewa na shekh wetu. Alipofishwa Uthman ibn Affan, bismillah wa bihi nasta'in, alikuja khalifa wa kumfuata alikuwa ni Ali radhiallahu anhu. Ali huyu, pindi tunaposema sahaba, ndugu zanguni, tuache kwanza ukhalifa wake, uongozi wake. Anapokuwa tu ni sahaba, sio mtu wa kawaida kama sisi. Huyu amesoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama jinsi alivyotanguliza Sheikh wangu Allah muhifadhi katika mukaddima wake wa semina yetu hii. Sahaba sio mtu wa kawaida, na hasijifananishi mtu na sahaba hata kwa bahati mbaya. Na yule yote ambayo unaweza ukasikia kwa bahati mbaya ametokea kama wanadamu, yasikuchukuliwe muda wa kujishughulisha nayo. Wewe hadithi sahihi zinasema vipi na unafanya nini na unafanya tatbiq. Lakini kufuatilia maisha yao, sisi sio mfano wao hata kwa bahati mbaya, na hili nalikariri. Kwa hiyo Ali huyu, Ali ambaye ni Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib min Bani Hashim, huyu kiumbe sio kiumbe wa kawaida kama nilivyotanguliza, na ana undugu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaitwa Katika kunya Abul Hasan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuita Abu Turab. Huyu ni Ali radhiallahu anhu. Tutaongelea kwa ufupi na mengi tutayaacha, lakini yale ambayo yatakuwa na muhimu na faida tutayagusia hata kwa haraka haraka. Mama yake na Ali anaita Fatima bintu Asadin, wa hiya min banati Hashimia kadhalika, na yeye ametoka katika kabila la wanani? La Bani Hashim, na huyu ndio alikuwa ni binti mkubwa katika kabila hili. Kwa hiyo mama yake na Ali na baba yake na Ali ni katika kabila gani? Katika kabila moja katika kizazi cha nani? Cha Bani Hashim. Ali huyu amesilimu angali kijana mdogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrishwa awalinganie watu nyumbani kwake, basi alipofikishia ujumbe watu wa nyumbani kwake, kijana huyu mdogo alikuwa akiwa na miaka 8 akasilimu. Na katika masala hii ni pointi ya kwanza. Harakati siku hizi za kusilimishana zimeishia kwa watu wa Biblia. Sio hivyo ndugu zanguni, harakati za kusilimishana ziendelee hata kwa waimamu na masheikh, kusilimisha akiwa waimamu wakubwa au wakiwemo wadogo, kama jinsi ilivyokuwa kwa Ali radhiyallahu anhu pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomlingania. Huyu Ali, Allah amridhie, alikuwa na wake wengi. Miongoni mwa wanawake aliowaoa, alimuoa Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliolewa na huyu ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo akafanya nini ndugu zanguni? Akamuoa Umamatu bintu Abil As. Na huyu Umama ni mtoto wa Zainabu, mtoto wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipofishwa Fatima akaoa wanawake wengine, miongoni mwa wanawake akamuoa huyu Umama. Na wakati alimuoa Fatima hakupata kumuoa mwanamke mwingine yote yule isipokuwa baada ya kufa nani? Kufa Fatima. Na hivyo hivyo katika wake zake kuna mwanamke anaitwa Asma. Huyu Asma ndugu zanguni aliwahi ni mke wa Abubakari As-Siddiq radhiallahu anhu, na alipofishwa Abubakar, Ali radhiallahu anhu akamuoa na akamzalia baadhi ya watoto, miongoni mwao Yahya. Sawa ndugu zanguni. Kwa hiyo hii ni sunna au inapendeza vile vile ikiwa kama mwanaharakati kafisha mke wake, yule mwanamke kubaki mjane ni bora zaidi wanaharakati wenzake kuangalia jinsi gani ya kumfanyia nusra mke wake. Huyu Ali radhiallahu anhu alizaa watoto wengi sana, inasemekana takriban watoto 14 katika wanaume na watoto 17 katika wanawake. Hichi ni kikosi kikubwa sana ndugu zanguni. Hawa walifahamu masala ya dini vizuri na walifahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ufasaha. Na miongoni mwa watoto wake hapa ndio tuweke mazingatio, palikuwemo Hassan, palikuwemo Hussein, palikuwemo Abubakar, palikuwemo Uthman. Na hauwezi kumpanga mtu jina isipokuwa kipenzi chako. Hata katika mila zetu sisi ipo hilo. Mtoto wa kwanza unaenda kumpanga baba, akiwa mwanamke mama, inaonyesha sehemu ambayo mama yako yuko nayo, yupo katika wewe baada ya kumpanga mtoto wake. Haukampanga rafiki yako ikiwa ni rafiki wa karibu sana. Hii ni mila imetambaa, na hii yaonesha Ali kumpanga mtoto wake, Abubakar kumpanga Uthman, ni mapenzi makubwa ambayo alikuwa nayo dhidi ya masahaba hao. Allah awaridhie wote kwa pamoja. Ali radhiallahu anhu, kama nilivyosema, sio mtu wa kawaida. Nitapita haraka haraka katika fadhailihi, yale ambayo yamekuja katika ubora wa Ali radhiallahu anhu. Kaunuhu nala mahabbata Allahi wa rasulah, nala mahabbata Allahi wa rasulihi. Yeye huyu Ali radhiallahu anhu alipata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi.